Dada huyu alikuwa na tatizo la utasa kwa miaka 10. Baada ya neno la kinabii ameweza kupokea mtoto wa kiume. Kwa hiyo wamekuja na sadaka ya shukrani.
Umwema, umwema, Baba yu mwema,
Hey, imela.
Baba yu mwema.
Hallelujah. Hallelujah. Mambo ya watoto sasa. Kaa kwenye kiti chako. Hallelujah. Ehe, hebu nianze na mama. Oh, jina lako unaitwa nani?
Veronica.
Veronica.
Ndio.
Veronica.
Ndio.
Ehe, hem tuambie ulikuwa na unaishi wapi?
Ilibolo.
Iliboro.
Ndio.
Aliyesimama kulia kwako nani?
Ni mume wangu.
Mume wako. Ehe, mtu ambie ulikuwa na shida gani kubwa?
Nilikuwa na utasa kwa muda miaka 10.
Miaka utasa.
10. Ndio.
Yaani hujawahi kuzaa miaka 10.
Niliwahi kuzaa mtoto ana miaka 15.
Ndio? Mtoto ana miaka 15. Kwa kuanzia hapo ukuzaa tena.
Sikuzaa tena.
Miaka 10 kapita.
Ndio.
Nini kikatokea sasa?
Nikaja kwenye hili kanisa siku hiyo, nikaja na bango hapa mbele.
Ndio ulikuwa na ile kadi ya maombezi ile.
Ndio. Ukanitolea neno la kinabii,
Nikakwambiaje?
ukaniambia nimepoteza nguo yangu ya ndani.
Wewe.
Ndio.
Emrudia nilisemaje?
Uliniambia nimepoteza nguo yangu ya ndani. Nikafikiria ni kweli nilipoteza nyingi, lakini nilikuwa sijui ni ipi.
Ndio.
Basi baada ya hapo nikaendelea na maombi na kununua kitabu kile cha kuvunja nguvu ya utasa.
Ndio.
Nikaendelea na maombi ya kuchochea, nikabeba ujauzito wa mtoto huyo.
Kipindi hicho hicho.
Ndio.
Baada ya kufahamu chanzo, yani huyu alipoteza nguo, ile nguo ilichukuliwa kiuchawi ikafungwa mahali. Kwa ndio maana amekaa hivi miaka yote imepita. Baada ya kujulikana chanzo nini, ndio akakaa muda. Baada ya muda ukashangaa ujauzito.
Ndio.
Ehe, uliwahi kushuhudia hapa?
Nilishuhudia pindi nilipokuwa na mimba miezi 5.
Ndio, ulisema ulisubiri subiri ikue kue hivi. Ndio wewe.
Ndio, ndio.
Ah! Huyu mama alishuhudia, anasema alipoona muujiza huu akasubiri subiri ukue kue kidogo. Akaona alikuwa amini amini vizuri, akashangaa mtoto anakuwa. Alipofikisha miezi 5 ndo akaanza kushuhudia. Kwa sasa hivi umesimama hapa unatushuhudia nini sasa hivi?
Sasa hivi nashuhudia mtoto pia. Uliniambia nilivyoshuhudia kipindi kile na mimba, ukaniambia mtoto atakayezaliwa atakuwa nabii.
Atakuwa nabii.
Ndio.
Ehe, umempata mtoto gani?
Nimepata mtoto wa kiume anaitwa Shedrack.
Shedrack. Hey! Simple. Sema simple. Yaani miaka 10. Wewe unacheza na miaka 10. Kuna watu wako hapo wengine wanalia kabisa miaka 2 wanalia. Anasema Mungu, Mungu umeniacha. Huyu miaka 10 amepiga. Alishakata tamaa. Miaka 10 sio kitu kidogo. Miaka hesabu 10. Kutaja miaka 10 mdomoni ni rahisi sana. Lakini kuishi kwenye miaka 10 ni shughuli. Ni kweli? Ni kweli? Kwa hiyo baada ya neno leo uko na nani? Shedrack.
Ndio.
Ana umri gani sasa hivi?
Yaani leo ametimiza miezi 4 kamili.
Miezi 4.
Ndio.
Mpeni Yesu makofi. Unajisikiaje kuwa na mtoto wa kiume? Unajisikiaje?
Yaani najisikia furaha sana sana.
Furaha sana.
Yaani kuna wakati nikianza kumnyonyesha napiga magoti kwanza namshukuru Mungu naendelea.
Unamshukuru Mungu. Hiyo raha ulionayo, hebu waambie wenza. Kuna wengine wako hapa, wengine leo ni wageni mara ya kwanza, wanasema shida ni uzazi. Hebu ongea nao. Siri ya kwako ongea nao. Leo na mtoto, siri ni nini?
Yaani siri kubwa ni kuwa na imani sana.
Imani.
Yaani hili kanisa linafundisha sana imani. Yaani mi imani ndio ilionifanya niweze kubeba huyu mtoto.
Imani namba 1 hiyo. Kingine unawashaurije? Kuna wengine wanakuja siku moja akiangalia, Anaona hamna kitu anaondoka. Anaona kama vile dalili hamna, anaondoka. Wewe unawaambiaje?
Yaani wasikate tamaa, kwa sababu mimi nilikuja nilitamkiwa hili neno mwezi wa 4 Mwaka jana, lakini niliendelea kuja mwezi wa 10 ule ndo nikapata mimba.
Mwezi wa 4. Kuanzia mwezi wa 4, mwezi wa 10 ndio ukapata mtoto.
Ndio, nikapata ndio.
Ukapokea ujauzito.
Kwa hiyo wasikate tamaa.
Sikiliza. Wewe ulikuwa unaendelea kuchochea.
Ndio.
Unakuja unaendelea kuchochea
Hata yale mafundisho ya katikati wasiache, manake yale ya katikati ndo yanazidi kuwa na nguvu zaidi.
yale mafundisho ya katikati ya wiki.
Ndio.
Unaona siri hiyo? Ndio hizo siri zenyewe hizo. Usikate tamaa. Siku moja haitoshi. Kufunguliwa, unafunguliwa kwa mafundisho pia. Unapofundishwa unapata hekima, unapata maarifa. Haya, nashukuru. Hebu nirudi kwa baba hapa. Mpeni Yesu makofi. Safi sana. Hem tuambie jina lako unaitwa nani?
Naitwa Felix.
Felix.
Ndio.
Unaishi wapi?
Naishi Eliboro.
Hem tuambie, mke wako ni kweli alikuwa na shida hiyo ya uzazi miaka 10 hiyo?
Ni kweli tumekaa muda wa miaka 10 bila mtoto.
Miaka 10 kwa sauti kabisa.
Tumekaa miaka 10 bila mtoto, ni kweli, bila kuwa na mtoto.
Bila mtoto.
Tulijaribu kwenda makanisa mbalimbali.
Kila mahali.
Sehemu nyingi sana tumekuwa tukizunguka. Hatimaye mke wangu alipochukua hatua ya kuja hapo Ukombozi, tulihudhuria kwa muda wa miezi 2. Ulitutamkia neno, niliona kama ni maajabu sana, kwa sababu ulisema majira kama hayo utakuwa umepakata mtoto. Ni maneno kwa kawaida tumeyazoea kwenye makanisa, lakini yes, tumezoea mara nyingi kutamkiwa hivyo, lakini kwa hapa haikuwa mazoea kama sehemu nyingine.
Maneno ambayo mmeyazoea.
Basi tukapokea neno la kinabii, tukaendelea kuja hapa. Alafu nikashangaa kitu cha pili, ukasema huyu mtoto atakayezaliwa ni wa kiume na atakuwa nabii. Nikajifikiria sana. Baada ya mke wangu kupokea ujauzito, nikasema hakuna kuangalia ultrasound, tuhakikishe yale maneno kwanza. Kweli mtoto akazaliwa wa kiume, na imani ni Nabii Shedrack huyo hapa mbele yangu.
Hey! Nabii. Hebu angalia maneno, anasema hivi, maneno mengine walishazoea kutamkiwa, hiyo ni kama kawaida, mwakani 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 mwakani. Lakini alivyokuja anasema hii imekuwa tofauti. Ni neno alafu limekuja na muujiza. Leo mwakani ndio muujiza huu hapa. Sasa unaonaje mwakani kweli ndio huu umepakata hapa?
Tayari ndio kabisa.
Tayari muujiza huu hapa. Yaani hichi ni kitu ambacho kilikuwa kipo, kilikuwa kinazungumziwa rohoni. Sasa hivi muujiza huu hapa. Hebu mlete nabii huyu. Piga basi makofi. Haleluya. Piga na picha hapo nzuri.
Sema yu mwema. Baba yu mwema. Sema yu mwema we.
Haleluya.
Sema yu mwema.
Ah. Eme, nyosha mikono yako juu tumuombee sasa huyu prophet. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kama ambavyo ilivyotabiriwa ndivyo imekuwa. Wewe ndiye uliyetimiza maneno haya ya kinabii. Baba, asante kwa ajili ya mtoto huyu. Mtoto huyu akue katika neema, akupendeze wewe pamoja na wanadamu. Nguvu yako ya ajabu ionekane juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Maneno ya kinabii yakatimie juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa kuwa utamlinda, utampa afya njema, utampa neema na utulivu usiku na mchana, ataendelea kushamiri. Malaika zako watamtunza, watamlea kwa jina la Yesu. Adui hatawaona, hatamuona, adui hataona wazazi wake. Baraka zitaongezeka kwa wazazi wake kwa ajili ya kumlea mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya ajabu iongezeke mara 7 zaidi katika jina la Yesu. Natangaza baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo ziwe juu yake. Neema ya kiutumishi iwe juu yake, maisha yake yalindwe Usiku na mchana, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Hey! Bwana wabariki sana. Tayari. Afu yuko vizuri, hata hana changamoto. Yaani mwingine ukimgusa tu namna ya, lakini ametulia. Bwana akubariki sana.